أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم الصلاة والسلام على سيد الجن والإنس، سيد العرب والعجم، سيد الكونين والثقلين، سيد الخلائق والبشر، وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami pia nachukua fursa hii kwa sababu jambo hili lilikuwa sio langu, bali lilikuwa ni la shekhe wangu, lakini hayupo, kapata dharura kidogo. Lakini pia nadhani mashekhe zangu wametangulia akina Ali, mashekhe zangu wote hao wawili. Bila ya kupoteza muda, miongoni mwa mambo ambayo wao walipita mashekhe zangu, mimi nitapita katika jambo moja tu. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza atakayekuwa na jambo hilo atakuwa na hadhi kubwa mbele yake yeye Allah azza wa jalla. Katika Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fussilat, Hamim Sajda, miongoni mwa aya zake, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Nitachukua maneno haya ya Allah na ndo nitamalizia kumwakilisha imamu. Allah anatutaka tusiwe wenye kuhukumu jambo baya kwa kutenda baya. Yaani mtu akikufanyia baya, Allah anatutaka kwamba tuwe wenye kumfanyia wema. Mama Ali alikata kijora katika shughuli ya mwanangu, na mimi nikakata. Kama hajakata na mimi sikati, ubaya kwa ubaya. Darasa fulani siku ya shughuli yangu nilikuja na mimi nikaenda katika shughuli yake. Kama haikwenda basi na mimi siendi. Haya mambo ndiyo mambo ambayo Allah ameyakataa. Hayawezi yakawa sawa mambo mema na mabaya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Na tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitendewa baya, yeye anatenda mema. Na tukimsoma Saidina Umar katika vitimbi alivyovifanya katika Uislamu, na Mtume alikuwa na uwezo wa kumwombea dua Saidina Umar ili mradi aangamie, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah Umar aslimu, aingie katika Uislamu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Unapotendewa baya usilipize baya, bali wewe tenda wema kwa yule ambaye atakayekutendea baya. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Lakini jambo hilo la kutenda ubaya ama la kutenda wema kwa ubaya uliotendewa halikuwa hilo, isipokuwa kwa watu ambao wenye subra na wenye hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Azami, leo hii mfano kwamba uchawi unao, serikali unayo, vijini unavyo kibao, alafu mtu amekuchokoza, unafanya nini Sheikh Azembe? Unampiga chombo. Lakini Allah anasema amekutendea vibaya, basi wewe mtendee.
Jitahidi kutendeana wema kwa ubaya ambao tunaotendewa, kwani kufanya hivyo una hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuqabilu sayyi'ata bilhasana, alikuwa akilikabili jambo baya kwa kutenda jema. Alifanyiwa vitimbi vingi, lakini alisimama katika kutenda wema. Mama fulani hakukata sare katika shughuli yako, wewe kata. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhul hadhil adhim. Hawakuwa hao isipokuwa watu ambao wenye hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda unakwenda mbio, lakini tutoke na
Kwa niaba ya imamu, tutendeane wema kwa ubaya ambao unaotendewa. Wa ilahuna maasalam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.